ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Na katika ishara zake ni kuwa akakuumbeni kwa udongo, kisha mmekuwa watu mliotawanyika kote kote.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao. Naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaofikiri.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين.
Na katika ishara zake ni kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana ndimi zenu na rangi zenu. Hakika katika hayo zipo ishara kwa wajuzi.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Na katika ishara zake ni kulala kwenu usiku na mchana na kutafuta kwenu fadhila zake. Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaosikia.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na katika ishara zake hukuonyesheni umeme kwa kukutieni hofu na tamaa, na hukuteremshieni maji kutoka mbinguni, na kwa hayo huifufua ardhi baada ya kufa kwake. Hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wanaozingatia.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Na katika ishara zake ni kuwa mbingu na ardhi zimesimama kwa amri yake. Kisha atakapokuiteni mwito mmoja tu, hapo mtatoka kwenye ardhi.
وله من في السماوات والأرض، كل له قانتون.
Na vyake yeye vilivyo mbinguni na katika ardhi, vyote vinamtii yeye.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Na yeye ndiye anayeanzisha uumbaji, kisha ataurudisha mara nyingine. Na jambo hili ni jepesi zaidi kwake. Naye ndiye mwenye mfano bora katika mbingu na ardhi. Na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na katika dalili za kuonyesha ukamilifu wa uweza wake ni kuwa ameumba asili yenu kutokana na udongo usiokuwa na uhai. Kisha nyinyi mmekuwa watu mliotawanyika katika ardhi kwa ajili ya kutafuta kitachokuleteni kubaki kwenu. Na katika dalili za rehma yake ni kuwa akakuumbieni enyi wanaume wake wa jinsi yenu, mkae nao kwa uzuri na kituo. Na amekujalieni baina yenu na wao mapenzi na kuoneana huruma. Hakika katika haya bila shaka zipo dalili kwa watu wanaofikiria uumbaji wa Mwenyezi Mungu mtukufu.
Na katika dalili za kuonyesha uweza wake na hikma yake ni uumbaji wa mbingu na ardhi kwa mpango huu wa namna pekee yake wenye kupendeza, na kutalifiana ndimi zenu katika lugha mbalimbali na lafdhi mbalimbali na kutofautiana rangi zenu katika weusi na weupe na nyinginezo. Hakika katika haya bila shaka zipo dalili zinazowanufaisha watu wenye ujuzi na kufahamu. Na katika ishara zake zenye kuonyesha ukamilifu wa uweza wake ni kuwa amekupeni sababu za mapumziko kwa kulala kwenu, na akakusahilishieni kutafuta riziki usiku na mchana kutokana na fadhila zake kunjufu. Hakika katika haya bila shaka zipo dalili kwa watu wanaonafiika kwa wanaoyasikia. Na katika ishara zake ni kuwa anakuonyesheni umeme katika mawingu, muone hofu kwa radi na tamaa ya kupata mvua ya kuteremka kutoka mbinguni, ili ardhi huike baada ya kuyabisika. Hakika katika hayo bila shaka zipo dalili kwa watu wanaozingatia mambo wakayafahamu kama ifaavyo. Na katika dalili za ukamilifu wa uweza wake na hikma yake na ukunjufu wa rehema yake ni kuwa mbingu na ardhi zimesimama kwa amri ya Mwenyezi Mungu kama muonavyo kwa mujibu wa hukumu za ufundi na ustadi wa kupanga. Kisha akikuiteni kwa ajili ya kufufueni, mtatoka makaburini mbio mbio kuitikia wito wake. Na ni vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu vyote viliomo katika mbingu na ardhi kwa kuviumba na kuvimiliki na kunyenyekea. Vyote ni vyenye kumtii Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu aliyeumba viumbe vyote bila ruwaza, kisha atavirudisha tena baada ya mauti. Na kurudisha kwake ni jambo jepesi zaidi kuliko kuvizua mwanzo kwa mujibu wa nadhari ya vipimo vyenu na itikadi yenu, kwamba kukirudisha kitu ni sahali kuliko kukizua. Na Mwenyezi Mungu ana sifa ya kutangulia ya shani ya namna pekee katika uwezo uliokamilika na hikma iliyotimia katika mbingu na ardhi. Na yeye ni mwenye kushinda katika ufalme wake, mwenye hikma katika vitendo vyake na kukadiria kwake.